Nitangulize samahani kwa yote, maana naonekana mkosefu mkubwa sana, ila namna nyingine naomba nisihukumiwe vibaya, kwa sababu hata mwenyewe sikutegemea kwamba vile atakuja kuleta utata kama na huyu. Shemeji, mimi nimeshindwa ni jinsi gani naweza kudhibiti hii siri katika moyo wangu, ni mezi mazima nimekosa ni jinsi gani nifanye. Ndio maana nakuja kuhakikishia tu ukweli. Scott kweli alikuwa na date nje na Diana, but ananiambia tufanye siri, kweli nimefanya siri, lakini mwisho wa yote tu tayari umeshagundua kila kitu. Nimeona sina jinsi, hata niseme kwamba nichukulie tu kawaida, naona tu ya kwamba itakuja tu kunikosti baadaye mwenyewe. Ndio maana nimesema kwamba tulikuwa washemeji tangu mwanzo, tena vizuri tukielewana, why tuvunje ushemeji? Nimekuja hapa kuomba msamaha na naomba nisameheke.
Peter, nimekusikia, lakini sidhani kama naweza nikakusamehe kwa sababu kitu ambacho umekifanya ni kitu kikubwa sana. Wewe ni mtu ambaye nilikuwa nikikuamini sana, ulikuwa unanisaidia katika mambo mengi, lakini sijui kwa nini nimefikia unifanyia hivi, wakati unajua mimi na mume wangu tuna ugomvi mkubwa sana. Wewe ni mtu ambaye ungenisaidia. Mimi siwezi nikakusamehe, yaani siwezi kabisa kurudisha tena uaminifu.
No, usiseme hivyo shemeji, kana kwamba unakosea tu, maana hata mimi haikuwa dhamira yangu kuja kukufanyia unyama kama huyu, but nimezidiwa maarifa, nimeombwa yani nimsaidie kwa hali zote. Natambua yule ni rafiki yangu, nimekosa ni jinsi gani nitakuja kufanya. Unajua kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwa kipaumbele sana kukusaidia, but kama imetokea tu hii, naomba tu ipite.
Umechelewa Peter, siwezi tena, yaani kabisa siwezi. Kitu ambacho mmekifanya wewe na Scott siwezi, naomba tuondoke.
No, usiseme hivyo. Tambua kosa, anasema kwamba kosa ni kurudia kosa tu. Hii ya kwanza tu mtu anaisamea na inapita. Isivunji huu ndugu kwa katikati yangu mimi na wewe. Maana kuna kitu kikubwa ambacho kiko hapa katikati yetu mimi na wewe, so usinichukulie vibaya. Please. Iko chini ya miguu yako.
Peter,
Just naomba sorry.
naomba unyanyuke, naomba ukae, naomba ukae.
Naomba nisamehe.
Yaani mimi nimekuwa kama sina ndugu hapa duniani kweli. Nyinyi ndio watu ambao nilikuwa nikiwaamini.
Ndio maana nimejitambua nimekuja kuomba msamaha. Maana mimi kama nimekuudhi kiwango kikubwa sana. Na naahidi ya kwamba sitorejea kufanya kosa kama na hilo, bali nitabaki kukutetea kama ilivyokuwa mwanzo.
Sawa, nimekusamehe, lakini ningependa kujua kitu. Siku ile nilisikia mnasema jina la Diana, lakini nataka uniambie ni Diana yupi?
Kwanza shemeji, niseme ya kwamba nashukuru sana kwa kunikubalia msamaha wangu mimi. Alafu kuhusu Diana, wala hata hayuko mbali na wewe. Ni mtu wako wa karibu tu sana. Nikimaanisha kwamba ni best wako huyo ambao unayemjua Diana. Waliyafanya mengi na Scott. Vurugu nyingi zimefanyika ikiwa pamoja na Scott. Hata siku ambapo uko hospitali, wewe umelala kitandani kule hospitali, wenyewe wako na date kitandani kwako. Mengi tu nimeyaficha, lakini leo naamua kuwa mwazi mbele yako, kwa sababu nimeona kwamba acha nijiweke tu nafasi nzuri, hata nikitoka saa hizi ijulikane kama tu niko mwazi na sijakuficha kitu. Hapa nilipo nilikuwa na mpango hata mimi wa kuchomoka kutoka kabisa mazima, maana babake Diana namjua jinsi alivyo, na hivi tayari kishachukua ujauzito, kesi itarudia tena kwangu mimi.
Ila nimeona siwezi nikakwenda bila kukwambia wewe shemeji yangu. Jua ukweli wote, alafu mimi naondoka.
Yaani sijui niseme nini. Peter, unaondoka na kwenda wapi?
Nimeona nitoke tu nje ya nchi. Nimeona nitoke tu nje ya nchi. Maana nahisi ya kwamba takuja kupata matatizo nikibaki hapa. Babake Diana namjua jinsi alivyo.
Sawa. Mimi hapo sina la kusema. Ila tu nashukuru kwa kuwa umejitambua na kuja kuniomba msamaha. Mimi nimekusamehe. Mengine Mungu ndo anajua.
Asante sana. Basi Scott akija usimwambie kama nilikuwepo hapa.
Hapana, sitomwambia.
Haya, siku njema.
Asante kwa heri.
Haya, asante.
Debora. Debora.
Dada. Dada, tayari nishamaliza kufua na sasa hivi nataka kuelekea sokoni.
Ndio kwanza ukae tuongee. Debora, nataka nikuulize. Kipindi niko hospitalini, ni mtu gani ambaye alikuwa anakuja hapa mara kwa mara?
Dada, mbona sikuelewi?
Debora, sitaki masiara. Nataka unijibu.
Kiukweli dada, kipindi uko hospitalini hapa kulikuwa kunakuja watu wengi. Kwa hiyo ukiniuliza ni nani sielewi.
Nimeuliza mtu ambaye alikuwa anakuja mara kwa mara hapa nyumbani. Unajua niko serious? Debora, nataka unijibu.
Be dada. Dada, mbona mimi sijui kitu chochote kwa sababu mimi sikuwa namuona mtu hapa.
Kuna siri unaificha wewe?
Hapana dada.
Kuna siri unaificha?
Hapana.
Usiponiambia, najua nitakachokifanya.
Kwa naweza nikaenda.
Kama unaona kula hamna ambacho utakachoniambia, ondoka.
Kiukweli dada, kipindi ambapo ulikuwa hospitalini, kuna mdada alikuwa anakuja hapa mara kwa mara. Yule rafiki yako
Diana,
huyo huyo. Na alikuwa anakuja hapa sana tu. Na muda mwingine analala pamoja na bosi. Dada, kiukweli roho ilikuwa inaniuma sana.
kwa nini ulikaa na hiyo siri muda wote huu? Kwa nini hukuniambia?
Dada, naomba unisamehe. Sasa bosi amenikataza na ameniambia nikikwambia ukweli atanifukuza, na mimi unajua sina nafasi nyingine ya kwenda dada yangu. Nakuomba usimwambie bosi kama mimi ndo nimekwambia. Si ndio hivyo dada? Basi usilie. Dada, naomba unisamehe.
Debora, toka. Naomba toka karibu yangu.
Baby. Debora naona unachoma shuka zote vipi? Amesema umemwambia wewe.
Ndio, nimwambia asichome.
Kwa nini?
Kwa sababu siwezi kuchangia shuka na Diana.
Sasa baby, hayo mambo unayatoa wapi? Hmm?
Unachoma wapi bibi wangu?
Scott, mimi najua kila kitu ambacho ulichokifanya wewe na Diana. Kwa hiyo sitaki kuniuliza kitu.
Sikiza bibi wangu. Shuka ni ishara ya upendo. Sasa unachoma shuka iweje? Umechoma kila kitu.
Ungejua kwamba ni ishara ya upendo wetu, usingemleta Diana kulala kwenye chumba changu.
Mbona uongo baby? Wanakudanganya. Hivi mimi naweza nikamleta mtu ndani? Naweza nikafanya kitu kama hicho kweli? Naheshimu nyumba yetu baby wangu. Wanakudanganya. Nani kasema? Na hebu niambie nani kasema?
Scott, kila kitu ulichokifanya mimi nafahamu. Yaani kila kitu mimi najua. Ningependa uniache peke yangu.
Baby, kukuacha peke yako sio suluhisho. Kukiwa tatizo inabidi tuongee. Sasa ukichoma shuka, utachoma TV. Alafu patabaki nini? Utaunguza nyumba sasa, tutanyeshewa sisi. Sikiza baby. Baby, nakupenda. Na siwezi nikafanya chochote cha kuumiza moyo wako. Lakini usifanye kitendo kama hiki cha kuchoma vitu baby. Tumetoa pesa kwa kununua hivi. Hebu naomba tulize roho. Na uwe mwelewa. Si ndio baby?
Scott,
Yes baby.
umeninyanyasa sana. Mpaka unafikia hatua kumleta rafiki yangu chumbani kwetu.
Sasa baby, mimi nakufanya kitu kama hicho kweli? Mimi siwezi nikafanya hivyo baby wangu. Naheshimu nyumba yetu na ndoa yetu. Usiwe unafuata sana mani.
Scott, naomba uniache peke yangu.
Baby. Kweli mimi sijafanya.
Naomba uondoke Scott, please.
Deborah. Deborah.
Naam bosi.
Kaa. Hivi Deborah, kuna mtu yeyote ambaye umeongea naye siri ile ambayo nimekwambia utunze siku ile?
Hapana.
Sasa kama unasema hapana, mke wangu amejua vipi kinachoendelea?
Kiukweli bosi, mimi sifahamu kitu chochote. Na mimi sijamwambia dada. Haki ya Mungu na.
Wewe una act na mimi? Unataka kuact na mimi? Nimekupa hadi hela ya soda. Kutunza siri kitu kidogo. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe sio mtu akuja kuharibu mambo humu ndani. Na tena kwa taarifa yako, nakwambia kwamba siku zako zinahesabika. Naanza kutii tangu hapa. Toka! Shezi.
Ndugu yangu, yaani huwezi kuamini hichi kitu. Scott na ukali wake wote, kumbe kashamweka Diana mimba.
Diana?
Ndio.
Diana yupi?
Diana besti wetu. Kwani kuna Diana mwingine yupi?
Mungu wangu. Kumbe alikuwa anadate na Diana.
Yaani kama unavyoshangaa wewe, ndivyo na mimi nilivyoshangaa. Yaani nimestuka. Kumbe Diana siku zote anakuja hapa kwangu, sijui nini mambo marefu marefu, kumbe tayari anadate na mume wangu.
Mimi ndo namwachia Mungu kila kitu. Yaani Diana mimi ni kwa sababu tu sioni. Laiti ningekuwa naona mimi. Yaani ni Mungu tu anajua.
Shikamoo Shem.
Marhaba. Habari yako?
Salama.
Mke wangu, naenda kazini.
Haya, safari njema.
Alafu shemeji ameshakuwa mpole.
Wewe ni upole wa unafiki. Unamjua Scott wewe?
Yaani mimi mwenyewe pasi kutegemea. Yaani nilijua kabisa ni mangumi kwa sababu siku ile alinipa jamani onyo nisifikie hapa. Mungu wangu.
Ndio hivyo. Yaani kila kitu Mungu ndo anapanga.
Dunia ni mzunguko, yaani hivi ndio wanaona sasa wewe unakuwa muhimu.
Yeah. Mimi si mlemavu, mimi niko tu hapa, ataenda wapi?
Usiongee hivyo rafiki yangu, si unajua ukuzaliwa hivyo, ipo siku utaona. Yeah.
Nishazoea.
Nashukuru kwa kunipa taarifa, lakini sikutegemea kama nitakuja kuyapata hayo ya Diana.
Ndio hivyo.
Hey.
Yaani unakaa na mtu unafikiri kwamba ni rafiki yako, kumbe ndio adui yako mkubwa.
Basi utamlaumu nani wakati ulikuwa unamkaribisha kwako? Rafiki yako kindakindaki. Hey, nacheka kama mazuri ya Mungu.
Yeah, ndio hivyo.
Tumwachie Mungu tuone mwisho wao, maana ameshakuwa mpole, sijui mwenzake kule atakuwaje.
Ni hatari sana.
Scott, kulikoni? Mbona kama vile ghafla hivi?
Ndugu yangu, mambo yamenikuta. Mambo yamenikuta.
Leta habari, kuna nini?
Ndugu yangu, sio na umndani. Umndani hapakaliki.
Kwanza nilikuwa hata nikuulize mwenzako kwa nini umenifikishia hata nje, maana sio kawaida yako. Nilikuwa hata tuseme tuingie humu ndani tukae tuongee, maana umetoa kazini ghafla.
Mimi nakwambia story hapa ni mbaya.
Nini tena?
Nakwambia kumewaka.
Moto kabisa.
Moto, fire. Mke wangu anajua kila kitu, kuanzia mimba, kuanzia yani kila kitu hadi chumba kumpeleka yule dem chumba anajua.
Sasa kuyajua kote huko nani akamwambia?
Mimi nakwambia yule mfanyakazi nimempa hadi soda. Siku ile nimempa hadi soda, namwambia shh, nyamaza. Lakini kamwambia kila kitu.
Ah! Ya Musa. Baba. Yaani ukisikia wahenga wanakuambia za mwezi 40 ya kwako imeenea leo imetimia kabisa.
Ha?
40 nzima.
Kwani umesherehekea wewe?
Kwangu mazuri. Mazuri tu sana. Yule kama amekwenda kumwambia, amekwenda kukazia bulo, yani first ambapo mimi nimeanza kuweka bulo, yeye amekwenda kakazia tu.
Ha?
Ya, nimemwambia kila kitu mtu wako.
Kwa hiyo umemwambia?
Mimi nimemwambia kila kitu. Kwani ningebaki najificha mpaka lini? Ilikuwa inanitachi sana.
Peter, wewe una roho ya kike wewe, pumbavu wewe. Tena wewe mnafiki, mtoto mbaya sana mchafu. Nilikuwa sijui.
Hayo matusi.
Anakwambia wewe mtoto mbaya tena sikupendi.
Hayo matusi. Tena shusha kauli yako. Unasikia?
Hivi wewe subiri, subiri kidogo. Unaingilia mambo yangu yanakuhusu nini?
Hayanihusu leo.
Yanakuhusu nini mambo ya mke wangu?
Leo hii hayanihusu. Wakati unamtafuta huyu sijui kipumbafu chako kama ni cha wapi huko. Ulipita kwa kupitia kwangu mimi. Mimi sina kwenda kuconnect kule pale. Sasa sikiza nikwambie, nimevuruga kila kitu na nimemwambia everything. Na kwa sababu gani unajua sijasafiri? Nimekwambia kana nataka nifanye safari lakini sijasafiri because nimekuja kwanza kumwambia kila kitu akae anajua, alafu mimi nakwenda baadaye. Sitaki tena mambo stress ndani ya kichwa changu.
Unaongea sana Peter. Tena nakwambia yaishe tangu leo mimi na wewe.
Hamna tatizo. Basi undugu wapo ulikuwepo.
Kukaa na mnafiki ni bora nikae na mchawi.
Pote ya pote nenda tuko.
Shenzi wewe.
Na mengine nitamwambia.
Baby, naomba uache kulia. Baby, please tafadhali acha kulia. Unajua mimi nia yangu sina nia yoyote ya kukuumiza wewe. Just sometimes huwa mambo yanatokea. Inabidi kuelewa. Nakuomba usiwe mwenye hasira. Naomba ufute machozi. Bibi yangu, sipendi kuona ukiwa mnyonge kiasi hiki. Hizi ni ajali tu zimetokea. Hata mimi sijapangilia chochote. Baby, unanielewa lakini.
Scott, sikutegemea kama ungenifanyia hivi.
Hii imetokea ni ghafla tu. Unajua mimi sijapangilia kitu kama hiki. Baby, naomba tafadhali unielewe. Please. Unajua kama mimi bila wewe mimi siko chochote lakini. Hivi hujui kama wewe ndio unani complete mimi? Laiti ungejua ninavyohisi moyoni mwangu.
Bwana Scott, sio hivyo. Sio hivyo Scott, ungekuwa unajua thamani yangu.
Bibi, nakupenda sana.
Usingenifanyia hivi.
Basi niambie nifanye kitu gani ili niweze kuridhisha moyo wako?
Hakuna. Uliyofanya pia ameniridhisha.
Sasa bibi, mbona unataka kuniumiza hata mimi vipi huyu? Laiti ungeona nimepiga hata magoti mbele yako. Niko chini ya miguu yako bibi yangu. Hii nyumba tumeijenga, huyu jumba tumeujenga wawili, tusije tukabomoa. Sitaki uondoke, sitaki niondoke. Sitaki ugomvi kati yetu. Nataka amani na upendo pekee. Naomba unielewe bibi. Bibi, sasa unaenda wapi?
Naomba nipishe.
Bibi, unaenda wapi? Hebu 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 hebu.
Naomba niache, mimi sitaki.
Bibi, nakupenda.